Okay, uhali gani ndugu mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa Serengeti TV? Bwana, katika kipindi cha makala ya biashara leo nimekuleta katika pande hizi hapa bwana za Mugumu. Bwana, huu ni mnada mkubwa sana katika wilaya hii ya Serengeti leo tarehe 20 Juni 2021. Bwana, tutakuwa na mengi ambayo kuzungumza na wafanyabiashara hapa na pale. Nikuombe tu tuungane mwanzo mpaka mwisho ili tuweze kuyafahamu mengi sana. Uko na Prince Emmanuel, nyuma kamera yupo Mr. Galaxy. Hapa leo nitaenda kukutanisha na mdau wa biashara kama unavyocheki hapa nimekaa naye, lakini pia vipo bidhaa mbalimbali ambazo unaweza ukahitaji ukawasiliana naye pia akakupatia. Niko na Mr. hapa ataenda kutujuza mawili matatu. Kaka, mambo yanaendaje?
Fresh kabisa brother.
Uko vizuri kabisa?
Niko vizuri.
Biashara inaendaje?
Tunamshukuru Mungu kama unavyoona, mdogo mdogo leo unaona hali ya hewa imetulia, kwa hiyo tunamshukuru Mungu.
Naam, naam. Naam. Naam, kwa jina unajulikana kwa jina gani kaka?
Kwa majina anajulikana kama Mwana Mkiwa.
Mwana Mkiwa. La. Naam, Mwana Mkiwa, hapa na kuona una baadhi ya bidhaa nyingi sana. Labda ofisi yako inapatikana maeneo gani Mr.?
Kweli. Ofisi yangu inapatikana pale mjini, ukifika mjini pale mtaa wa Kariakoo, unaitwa mtaa wa Machinga, pale ndo kuna ofisi yangu.
Mjini pale Mugumu.
Mgumu pale mjini.
Naam, naam. Hapa naongea na Mwana Mkiwa katika mtaa hii na mnada huu wa Mugumu. Ofisi yake iko pale Kariakoo, unaweza kuwasiliana naye pale ukapata bidhaa nyingi. Tutaenda kupiga naye story mbili tatu bwana, atatujuza mengi. Mr. Mwana Mkiwa, wewe ni kijana.
Naam. Ndio.
Ni kijana wa sio kijana mkubwa sana. Ni kwa nini uliamua kuchagua biashara hii Mwana Mkiwa? Socks hapa naona socks nzuri kabisa, nini vitu maulembo maulembo. Kwa nini ulichagua hii, labda ukuchukua hata pikipiki nini au boda boda? Kwa nini uliamua kuchagua biashara hii?
Unajua kaka, wanasema maisha ni uchaguzi. Kwa hiyo pale unapokuwa ukiwa shuleni unakuta umeplani kwamba baada ya masomo basi nitatarajia kuwa mtu fulani.
Ndio, ndio. Ndio. Yes.
Lakini pale unapoona kwamba plani A imefeli, basi inabidi uchukue hatua za haraka kwa ajili ya kuchukua plani B ili uweze kuendesha maisha.
Yes.
Kwa hiyo katika biashara hii niliona kwamba ni biashara ambayo inaweza ikanifaa.
Naam, lakini hapa Mugumu naamini wewe ni mwenyeji. Tunayo minada mitatu. Kuna huu wa tarehe 20, kuna wa tarehe 11, kuna wa tarehe 1 ya kila mwezi. Vipi wewe hii minada yote ni mnada gani ambao unaufurahia sana kabisa kuliko mnada mwingine?
Mnada tarehe 11 naufurahia sana kwa sababu unakuta mnada tarehe 11 tupo tu wakazi wa Mugumu na wakazi wa kutoka Bunda Tarime unakuta wamekuja wachache. Lakini hii minada tarehe 20 na tarehe 1 wakazi wengi kutoka Bunda, wafanyabiashara wengi kutoka Tarime, Nyamongo unakuta wamekuja.
Ala.
Kwa hiyo inakuwa
Inakuwa mpo wengi watu wenye bidhaa, watu wenye socks wapo mia ko.
itakuwa tupo wengi. Kweli inakuwa changamoto kidogo lakini
Naam, lakini pia katika minada hii najua uwepo wa minada ina faida yake. Ni faida gani ambayo wewe unaipata kutokana na uwepo wa minada hii katika mji wetu huu wa Mugumu?
Ni kweli. Kiukweli ni kwamba mji wetu bado ni mdogo na unakuwa. Faida ninayoipata kutokana na biashara yangu hii, namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba naweza kuendesha gharama zangu za maisha.
Naam.
Kwa hiyo faida ninayoipata ni kuendesha gharama zangu za maisha.
Yes.
Na pia nakuwa na ndoto na pia namuomba Mungu kwamba kupitia biashara yangu hii basi kuwe siku moja niweze kufikia ndoto zangu.
Yes. Naam, ni dhahiri kabisa kwamba minada hii inayo faida nyingi kwa Mr. huyu ambaye niko naye katika maeneo haya. Kama unavyocheki biashara inaenda kukua mdogo mdogo. Lakini pia brother, naamini uwepo wa minada hii kuna inawezekana kunalo changamoto moja. Unalo changamoto labda serikali ikirekebisha, basi biashara zetu na mambo yetu ya minada hii itaendelea kukua na kuwa mizuri zaidi. Ni jambo gani ambalo unaweza kuliambia serikali kwamba bwana, jambo hili rekebisheni ili mambo yaweze kwenda vizuri sana?
Kiukweli kwa huu mnada wa hapa Mugumu siwezi nikausemea sana.
Naam.
Labda minada vijijini kwamba changamoto inakuwa ni barabara, nakuwa sijakaa vizuri, wakati mwingine magari yanakuwa nakwama.
Yes, yes.
Tunashindwa kufika kwa wakati kwenye mnada, mvua zilikuwa zimenyesha.
Na
Kwa mnada huu hapa mjini siwezi nikauzungumzia sana, ila nazungumzia minada ile ya vijijini.
yes.
Serikali iangalie barabara, miundombinu ikae vizuri ili sisi wafanyabiashara wadogo wadogo basi tuweze kufika kwa wakati na kufanya biashara zetu kwa wakati.
Naam, tulikuwa na Mr. huyu ametujuza haya. Nami pia nakwambia pia usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Hii ni Serengeti TV imekufikia hapa kabisa katika mnada huu wa Mugumu. Naam. Niseme ni asante sana ndugu mpenzi na mfuatiliaji wa Serengeti TV. Umesikiliza mengi, kwa hiyo naamini kupitia hilo mawili matatu umepata kitu.
Earphone protector, power bank, USB kwa bei poa kabisa. Karibu mteja, promotion. Pata promotion ya makava smartphone, battery charge, kadida earphone promotion ya makava smartphone, battery charge, kadida earphone protector, power bank, USB kwa bei poa kabisa. Karibu mteja, promotion. Pata promotion ya
Sijawahi fanya, anza wewe roho nimalizie mimi. Wewe unaweza hii kazi.
Okay. Bwana, tuko maeneo haya Mugumu kama nilivyokuambia, na leo pia tunaendelea kuongea na wadau mbalimbali ambao ni wafanyabiashara, wajasiriamali wadogo wadogo kama nilivyokueleza mwanzo kabisa mwa makala haya. Pia nimekuja hapa tunaenda kuzungumza na wadau kama unavyowaona hapa na braza wangu, wafanyabiashara, wanauza sendo, wanauza viatu vizuri kama hivi. Pia unaweza kuwasiliana nao ukapata viatu vizuri kabisa na mambo yakaenda vizuri. Braza, mambo yanaendaje?
Ah, fresh man.
Habari za mchana, mnada vipi?
Salama salama. Ah, mnada fresh.
Unaenda vizuri kabisa.
Ah, kwema kabisa.
Naam, katika mnada wa leo ni kitu gani ambacho kimekufurahisha sana kabisa? Sema mnada wa leo bwana, naona unaenda vizuri sana.
I say katika mnada wa leo kilichofurahisha zaidi ni kama unavyoona tuko mnadani hapa, watu wengi wengi kibao, shamla shamla nini, tunafanya biashara kiaina.
Naam. Shamra shamra nini? Naam, naam.
Si unajua tena biashara zetu ndo kama hizo unavyoziona hivyo, yani tunapambana ndo hivyo.
Yes, yes. Na lakini bra zangu, wewe ni kitu gani kilikushawishi mpaka ukaamua kuanzisha biashara hii? Nimeona tu viatu hapa, sioni nguo, sioni nyanya. Kwa nini uliamua kudili tu na hivi viatu sana sana na vya kike? Kwa nini uliamua hivi?
I say unajua katika mihangaiko ya dunia unavyozidi kukucha, labda unabuni kitu ambacho unachoweza kukimudu, yani kukitengeneza, yani unaona.
Naam.
Kwa hiyo mimi niliona fani yangu ambayo naweza nikamudu kimaisha ni hii kazi ya viatu.
Yes, yes. Na lakini pia hapa Mugumu tunayo minada mitatu. Kuna ule wa tarehe 20, wa tarehe 11, wa tarehe 1. Vipi kwako wewe uwepo wa minada hii mitatu ni faida gani unaipata we kama mfanyabiashara wa viatu hivi vya kike?
I say katika hii minada mitatu, mimi katika mnada naohudhuria hapa huwa ni tarehe kama ya leo tarehe 20, tarehe 1. Kwa hiyo nahudhuria sana minada, napata angalau kipato kidogo kidogo cha kukizi familia yangu.
Uwepo wa minada hii katika maeneo haya ya Mugumu umepata faida gani? Yaani unafaidika nini kwa kuwepo na minada hii mitatu yote hapa katika mji huu wa Mugumu?
I say kiujumla tunafurahi sana.
Naam.
Tunafurahi tunavyojumuika hivi, tunafanya biashara, tunapata kipato kidogo kidogo, tunaendelea na maisha yetu.
Naam.
Tunafurahi sana.
Hapa naona unafanya biashara ya nguo, redio. Kwa nini uliamua kuchagua biashara hii? Kwa nini ukutengeneza labda pikipiki, nyanya, ukaamua kuuza biashara hii?
Ndio. Hii biashara niliamua kuifanya na baada ya kuifanya niliipenda kwa sababu vitu ninavyouza mimi ni vitu mixer, vitu vingi, kuna tochi, kuna redio, kuna socks, kuna mikanda, kuna bukta.
Naam. Naam.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo nakuwa navifurahia kwa sababu wateja wake ni wengi. Atakapokuja mteja hata katiza. Kwa hiyo kila kitu ninacho.
Naam. Naam, katika mazingira haya ya Mugumu.
Sawa.
Yes, kama unavyoona shamla shamla zipo, shamla shamla ni nyingi. Kwa hiyo usishangae mtangazaji na mtazamaji wangu wa Serengeti TV. Labda brother nikuulize kitu kingine.
Sawa.
Wewe ni mkazi wa hapa hapa Mugumu au upo nje kidogo na mkoa huu?
Hapana, mimi nimezaliwa hapa hapa Mugumu, nimekulia hapa, nimesomea hapa.
Naam, naam.
Kama kazi ndo hivi ndo kazi ambayo naifanya.
Yes, kwa nini labda hujaamua labda kupeleka labda biashara kama hizi huko Dar es Salaam kwenye majiji makubwa makubwa, umeamua tu kufanyia biashara hapa hapa Serengeti?
Mi naona ndipo lilipovutia basi nifanyiepo kwa sababu sina uzoefu pia wa kwenda mikoani mingine, labda nipewe uzoefu kwamba ukienda sehemu fulani utafanya utafanikiwa na uwepo wa mtaji, lakini mtaji wangu unaniruhusu kukaa hapa.
Naam. Yes, naam, lakini pia katika mazingira haya ni kitu gani ambacho unaomba labda kwamba hichi kitu kikirekebishwa katika mazingira haya ya Mugumu, biashara yetu na minada yetu itaendelea kuwa vizuri na wafanyakazi na wataendelea kufanya vizuri, lakini pia wakazi wa Mugumu watanufaika na minada hii na biashara hizi za hapa Mugumu.
Sawa.
Ni kitu gani ambacho pengine au viwili vitatu ambavyo unaona hichi kitu kirekebishwa bwana, mambo yataenda vizuri?
Mi kitu ambacho naona serikali ingerekebisha minada ya Mugumu hapa ingeenda vizuri ni kujenga vibanda hapa hivi, yani kama vichanja vya kutandika mzigo ili kusudi tutoe mzigo chini tuweke juu.
Naam. Yes, yes. Yes, yes. Hicho tu.
Umbali hata sentimita 10 hivi kuja juu, basi tunatandika tutoe mzigo kwenye vumbi yani.
Naam. Naam, naam.
Ndio changamoto nayoiona.
Na vipi katika maeneo haya kuna Ulinzi na usalama, hamna vibaka humu, labda wanatoa kuja tu papo anachukua hata redio yako anakimbia nayo.
Hamna vibaka, siwezi kusema kwamba wapo, kwa sababu maskari unakuta wako hapo kwenye mnada wa ng'ombe.
Yes.
Kibaka anapotokea askari anamshughulikia.
Kwa hiyo kuna ulinzi na usalama.
Ulinzi upo wa kutosha.
Naam. Shukrani sana mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu Serengeti TV. Nilikuwa na brother hapa, najua amekuelekeza mengi, lakini pia tu nikuombe usisahau kusubscribe na comment na kushare katika channel yetu. Tutaendelea kujumuisha mengi, tutaendelea kufuatilia mengi katika minada hii, na haya hapa ni makala ya biashara. Uko nami Prince Emmanuel, nyuma ya kamera yupo Mr. Galaxy. Shukrani sana. Yes, ulikuwa nami Prince Emma na nyuma ya kamera ulikuwa na Mr. Galaxy katika makala haya ya biashara bwana. Leo nilikuwa nimekutembeza katika mnada huu bwana. Ni mnada wapi huu? Huu ni wa Mugumu bwana, hapa hapa Serengeti mkoa wa Mara, Tanzania. Bwana, ungana nasi katika makala kama hizi katika chaneli yetu ni Serengeti TV, Instagram pale, Facebook, Twitter, YouTube, neno moja tu Serengeti TV. So subscribe, comment na kushare ili uweze kuwa wa kwanza kupata notification zetu pale tu zimepanda. Shukrani sana, bye bye.